Mimea ama mmea wa bangi ya takriban shilingi milioni 2 umeteketezwa huko Nyandarua baada ya maafisa wa polisi wa idara ya msitu kuigundua katika msitu wa Aberdare. Captain Kagwa anatuarifu yaliyojiri.
Taswira itakuhadaa eti ni msimu wa kuvuna, ila usidanganyike. Hawa si wakulima wala mikononi siyo mimea ya kawaida. Aidha, hili siyo shamba halali, ndiposa maafisa wa polisi wameshika doria. Hii ni operesheni spesheli katika eneo fiche la msitu wa Aberdare katika eneo la Ndaragwa, ambapo mimea ya bangi iliyokuwa ikikuzwa kisiri imenaswa.
Hiyo bangi umeshuhudia, umejionea iko pale, ni ile bangi ambayo iko mature, ready for the market. Na kwa hivyo tulihakikisha kwamba hiyo bangi iwe uprooted, na kwa hivyo officers walijitokeza wakasanya hiyo bangi yote katika hiyo shamba ambayo iko ndani ya forest ili waweze kurekesa katika police station.
Huku maafisa hao wakishirikiana na wakazi wa eneo hilo katika operesheni hii, wengi walikadiria maovu na madhara walioshuhudia katika jamii hii. Kisa na maana, matumizi ya mihadarati.
Inaharibu jamii yetu kwa sababu unakuta ya kwamba vijana wakikunywa hii kitu, wakirudi pale mashinani, unakuta amechukua sheria mkononi, ameua dadake, ameua mama, ameenda amejihang. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye inaleta madhara mengi.
Ni kama Jamaika sasa tunaona tumekaribia Jamaika. Lakini wenye walifanya hii kazi wamefanya mzuri sana. Serikali yenye medu kushika hii kitu juu watoto wetu wameharibika sana na hii madawa ya kulevya hapa.
Jamii hii sasa ikijifunga vibwebwe na kushirikiana katika vita dhidi ya ukuzaji haramu wa mmea huu. Serikali imetoa kauli thabiti kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote yule atakayepatikana akikuza bangi.
Tumeanza uchunguzi and very soon we are going to arrest some people.
Tukipata kwamba kuna mmoja wetu ambaye ako na ushirikiano na hawa ambao wanafanya hii, I think kama KFS tutaweza kuchukua hatua.
Nikiripotia runinga ya Citizen, Captain Kago.